Katika siku yake ya nne ya kampeni katika jiji la Nairobi, Naibu Rais William Ruto amenyemelea ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga huko Kibra, ambapo alitoa ahadi chungu nzima kuhusiana na ajira kwa vijana, masoko ya kutosha na maji safi kwa wakazi. Ruto alizuru maeneo bunge ya Lang'ata, Dagoretti Kusini, Dagoretti Kaskazini na Westlands, ambapo pia aliwarai wananchi kujitokeza kusajiliwa kama wapiga kura.
Ni siku ya nne ambapo naibu rais William Ruto ameendeleza juhudi zake za kupimana nguvu na kinara ODM Raila Odinga katika kaunti ya Nairobi, akiwa ameendesha kampeni katika maeneo bunge kadhaa ya jiji la Nairobi katika siku hizo.
The only guarantee I want from him is that when he loses the election on the 9th of August this year, he will not organize demonstrations. He will not swear himself in. He will not organize violence. He will pack his bags and go home.
Hii leo msafara wake ulioanza eneo la Karen ulipitia sehemu kadhaa zikiwemo Lang'ata, Kibra, soko la Toi, Kawangware na Kangemi.
Mutatupatia viongozi tutakaofanya kazi na wao wa UDA, wa kazi ni kazi, wa bottom up.
Nyinyi mnajua kuna wazee saa hizi wako kwa mahoteli wanajipanga, lakini sisi tunasema mambo yetu tunapanga mtaani na mahasla, si ndio?
Magavana wametishwa hadi watapelekwa kotini kama Waititu, hadi watolewe kwa ofisi. Ndio kwa maana walienda huko Naivasha.
Akishikilia azma yake ya kutaka kuinua biashara ndogo kupitia mfumo wake wa bottom up, naibu rais alikuwa na ahadi si haba kwa wachuuzi wa soko ya Kenyatta alilosema litachangia katika kuimarisha biashara zao.
Soko 20 mpya hapa Nairobi itaanza na hii soko yenu ya Kenyatta Market. Hii Kenyatta Market tunataka kuijenga upya, tujenge iwe na ghorofa za kwenda chini za parking na iwe na ghorofa 5 ya kwenda juu, ili hawa wafanyabiashara wote walio hapa na wengine wapate mahali ya kufanya biashara mzuri.
Alipotutembelea hapa akatupa promise ya maji, aliendelea akasukuma tukapata maji, ama hatukupata? Kwa hivyo ningependa kuwasihi kwamba hapo mbele tukiendelea mumwangalie Deputy President na macho ya huruma kidogo.
Naibu rais anamezea mate takriban kura milioni 2.4 katika jiji la Nairobi.
Nikisema UD unasema A.
Mwaka 2017 wapiga kura katika kaunti hiyo walikuwa milioni 2.2. Aidha, wito wake kwa wale ambao hawajajisajili ni wajitokeze msimu huu katika awamu ya pili.
Kwa kura yako, kwa sababu ndani ya hiyo kura yako kuna uwezo na nguvu ya kutengeneza serikali ambayo itapanga maslahi yako na itapanga maendeleo ya nchi yako na familia yako na watoto wako.
Wale wajachukua kura ama kura zao wajabadilisha zikwe za hii area, tafadhali mimi ninawasihi chukueni kura ze, mchukue kura ze, kwa sababu kura yako ndio sauti yenu, sawa sawa.
Naibu rais pia akiwaonya wapinzani wake kuwa safari yake ya urais imeng'oa nanga na hakuna atakayejaribu kumzuia kumrithi Rais Kenyatta. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.